Kwamba unayaweza mambo yote na ni Mungu unayejua mambo yote. Hivyo katikati yetu sasa tunakwenda kusikia neno lako, mtumishi wako anapokwenda kusimama kusema na kanisa la Yerusalemu, lakini atakapoendelea kusema atasema na mataifa mbalimbali kokote watakapokuwa wanafuatilia ibada hii. Bwana, tunakabidhi mikononi mwako ujumbe ambao umehusu leo kanisa lako, uhusu kanisa la Tanzania, kanisa la mataifa mengine, maana Mungu umekusudia kitu chema kwetu. Tunakualika Roho Mtakatifu ukatubariki Bwana, ukaseme nasi Bwana. Kama yako maonyo uweke tayari kuyapokea, kama upo ushauri tuwe tayari kupokea, kama yako makemeo tuwe tayari kupokea, katika jina la Yesu aliye hai. Kama iko sehemu ya kutiwa moyo, tutiwe moyo, tuendelee mbele. Tunakushukuru Mungu wetu, ni Jumapili ya baraka kwetu. Na mkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ayanene yale ya Bwana uliyomwamuru kuyanena siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Sema amen. Tena amen nyingine tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Asante sana. Ni muda mzuri tunakwenda kupata neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mama mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Yerusalemu, ambaye anaitwa Teddy Shija. Na kokote kule watakapokuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wakutane na neno la Mungu. Mama, nikukaribishe sana na Mungu akubariki. Msindikize kwa makofi mpaka afike hapa.
Kuna neno wameimba hapa, nikasema Mungu wa ajabu sana, upende kuthibitisha neno lake. Tufungue katika Biblia zetu Wafalme wa Kwanza. Naomba nipate msomaji. Naongea sasa karibu wiki 2 naongea. Sumbawanga huko na Yerusalemu hapa. Nasikia kama kuna process, lakini naomba nipate mtu wa kusaidia kusoma. Kama amepatikana, tunaanza Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Naomba tusome kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Wale wanaoandika wanapenda kuandika kichwa cha somo, andika Mungu ana kanuni nyingi za kujibu mahitaji yako, alafu kwenye mabano andika moto. Mungu ana kanuni nyingi za kujibu mahitaji yako, alafu kwenye mabano uweke moto. Naomba naye soma.
Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Na Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu. Na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula cha kuwapa na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, Je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini Hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisikojua. Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapo alafu ndio inaendeleza sura ile ya 18. Inaendeleza habari ya Eliya wakati wa kipindi cha njaa, wakati ilikuwa imetokea Samaria. Ilikuwa ni njaa ambayo hakuna chakula, na njaa hiyo ilisababishwa na ukame wa kukosa mvua. Na katika ukame huo ulikuwa wa miaka 3.5. Sasa wakati Eliya akiendelea kusemeshwa na Mungu kwa habari ya hiyo njaa, yeye Eliya akapata neema ya kuwa anapata chakula. Akamwambia Mungu, nenda karibu na kijito fulani cha karibu na Yordani, nimewaagiza huko kunguru watakuwa wanakuletea chakula pamoja na maji utakunywa ya kile kijito. Kwa hiyo Eliya yeye hakuingia kwenye ile changamoto ya chakula au wakati ule wa njaa. Kwa hiyo Eliya akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Akaenda akakaa karibu na hicho kijito. Asubuhi anawaona kunguru wanakuja, walioamriwa wanakuja na mikate. Sijui katikati yetu hapa amewahi kumuona kunguru anabeba chakula anapelekea mtu. Cha kwanza hicho, uendelee kutafakari namna Mungu alivyo mkuu wa ajabu. Analetewa Eliya na kunguru, na imesema aliwaamuru Mungu. Kwa hiyo sijajua ilikuwa idadi gani, lakini walifanya kazi hiyo kwa Eliya wakati wote. Asubuhi walibeba mikate na walibeba nyama. Kwa hiyo msosi ulikuwa ni wa nguvu wa kueleweka. Ninayasoma siku zote, lakini Mungu kila wakati ana jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaendelea kumhudumia, akimaliza kula, ingekuwa shida kwake kula chakula kisichokuwa na maji. Kwa hiyo akampeleka karibu na kijito cha maji. Akila ule mkate na zile nyama, anakunywa yale maji. Baadaye siku inapita, inaongezeka hivyo, anaendelea. Na wale kunguru, sijaelewa hiyo mikate na hizo nyama walizitoa wapi, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa njaa. Nataka kusema hivi, Mungu hufanya mambo magumu mahali penye ugumu ili atambulikane kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiki chakula kilipoendelea na hawa kunguru, maji yakaisha. Maji yameisha, angekula ule mkate na nyama akaendelea bila maji, ingemletea shida. Jamani, maji ni ya muhimu. Kuna watu ni wavivu wa kunywa maji. Madaktari mko hapa, mwe mnafanya somo la maji. Kuna watu hawanywi maji. Akila anasema ninywe maji, yani nilivyoshiba hivi, yani imetosha. Lakini kuna kazi ya maji mwilini kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wanaelewa, kina Mama Ngusa huko, mimi sijasomea udaktari, lakini na udaktari mwingine wa ulimwengu wa roho. Sasa wakati Eliya chakula maji yameisha, Biblia haijasema chakula kama kiliisha, haijasema kama nyama ziliisha na mkate. Akamwambia sasa, kwa sababu kijito cha maji kimeisha, akamwelekeza kwenda mahali pengine. Wakati njaa inawakumta watu wako kwenye hali mbaya, lakini Mungu anamhifadhi Eliya. Akamwambia nenda Sarepta, utamkuta mwanamke mjane huko, atakuhudumia. Kwa mwanamke huyu mjane. Alipofika na yule mjane, kwa sababu ilikuwa ni njaa kali na ni shida ya kila mahali, akamwambia mimi nimebakiza tuunga tudogo na mafuta kidogo, nataka tu nijiandalie mimi na mtoto wangu tule, alafu tusubiri kufa kesho. Akamwambia mama, tafadhali naomba uniandalie mkate. Alafu huyu mgeni ana mamlaka, anasema anza na mimi, anza na mimi, wewe baadaye. Sasa je, kama kikiisha chote huyu mama atakula nini? Kwa hiyo yule mama akatii kwa neno la nabii, akaenda akamwandalia chakula, akamwambia mama, kapu lako na vitu vyako vyote na mafuta vitaongezeka, havitapungua. Sasa tunaingia kwenye sura ya 18. Kwenye hii 17 tayari alikuwa Ameshazungumza Eliya akasema, namwambia Ahabu kwamba kwa neno langu mvua haitanyesha kwa miaka 3.5, lakini wakati wa kuomba ili ya kwamba mvua inyeshe, hapo Mungu akajibu kwa namna nyingine, si kama wakati wa kuisimamisha mvua alivyokuwa ameisimamisha Eliya kirahisi sana. Alisema tu mvua isinyeshe na umande usiwepo juu ya nchi, na ikawa hivyo. Lakini kwenye kuirudisha mvua, mwambie jirani yako kuna jambo ambalo lazima uingie gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende msomaji wangu wa neno sasa, tuangalie namna ambavyo tumesoma hapa kwenye sura ile ya 18, tumeona Eliya alivyoanza kutembea kwa habari sasa ya kutaka kurudisha ile mvua irudi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uanze mstari wa 4.
Ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, Je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo.
Naomba tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo la Bwana likamwijia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Sasa ninaanza kugundua au tunaanza kugundua sasa kwenye ile sura ya 17 namna ambavyo Eliya alivyokuwa ameomba kwa habari ya mvua isiwepo. Yule kunguru alimlisha ndani ya miezi 6. Maana ilikuwa ni miaka 3 na nini na nusu. Kwa ile miezi 6 Mungu aliendelea kumhudumia Eliya kwa mikate na nyama. Na hata yalipokatika yale maji akamhamishia tena kwa yule mwanamke mjane ili ya Mungu akamilishe miezi yake 6. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amemaliza, Mungu akaanza kumtengenezea sasa darasa jingine namna atakavyokuwa ameshughulika kwa habari ya kuirudisha tena mvua. Pale mstari wa kwanza anasema Mungu baada ya siku chache, baada ya siku nyingi, ina maana kutoka miezi 6 ni muda mrefu. Anaanza sasa namna ya kushughulikia ile miaka 3 iliyobaki ili mvua iweze kunyesha. Akamwambia, nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Utakapojionyesha kwa Ahabu ndipo nitakaporudisha mvua. Lakini tusome tuangalie, pamoja na kile kitendo cha Eliya kuamua kwenda kwa Ahabu kujionyesha, bado mvua haikunyesha. Bado mvua haikunyesha. Tumesoma tumeona kwamba Ahabu alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaishi nyumbani kwake anaitwa Obadia. Lakini tumesoma tukaona kwamba Obadia alikuwa anamcha Mungu sana. Ile neno sana lilimfanya Obadia Mungu amtumie tena kwa namna nyingine. Tunaona kwamba wanyama na watu walipata hiyo shida ya chakula, lakini Obadia akawaficha manabii, akawaweka mafungu mafungu, wengine kwenye pango fulani 50 na wengine kwenye pango fulani 50. Biblia inasema hivi, akawapa chakula na maji. Anatoa wapi chakula? Wakati ni wakati wa njaa. Eliya amelishwa na kunguru, amepewa mikate na nyama, lakini Obadia hapa anawalisha manabii chakula na maji. Umeona umuhimu wa maji? Kwa Eliya maji yametamkwa na Eliya amenyweshwa maji. Yalipokauka, Mungu anamtengenezea kwenda kwa mwanamke mwingine ambako kuna chakula na maji. Bwana Yesu. Walipokuwa wakiendelea na Obadia katika hali ya kuwasaidia wanyama, wakaamua kutawanyika.
Ya kuwahurumia hawa manabii, akaamua kuwaficha, lakini anaamua kuwapa chakula. Naomba nirudie ule mstari wa 4, naomba urudie msomaji.
Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji.
Watano, maliza.
Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemichemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote.
Bwana Yesu atusaidie. Anafanya vita kwa ajili ya Israeli, lakini tunaona Obadia akaona hapana, hawa manabii kwa nini wauawe? Biblia imesema akawachukua 100, akawaficha, akasema hawa watumishi wasiweze kuangamia. Basi akaanza kuwapa chakula na maji. Biblia haijaeleza namna gani Obadia alipata chakula au kama alikuwa na akiba mahali fulani, lakini imeeleza tu kwamba akawaficha, akaendelea kuwapa chakula pamoja na maji. Wakati anaendelea hivyo, wao wanaendelea tena na safari ili kuwatafutia wanyama kwamba wasije wakapoteza mpaka wanyama. Wakati wanaendelea na Ahabu, Ahabu akaenda upande mwingine, Obadia wakati anaendelea sasa, wanatafuta namna ya kuwahifadhi wanyama kwa maji, akakutana na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 16. Tuone nini kilichoendelea kwa habari ya kurejesha mvua.
Naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya.
Ndio.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyotabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450
Tutasoma mpaka 21, 23.
na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika mpaka maelekezo ya Mungu. Biblia inasema sasa wakakutana na Eliya ana kwa ana. Walipokutana, Ahabu anaanza kumwambia Eliya ya kwamba wewe ndio unayetabisha wana wa Israeli. Akamwambia wewe ndio unayetabisha. Kwa hiyo wakaanza katika hali kama ya mvutano fulani hivi. Walipoendelea katika safari hiyo ya mazungumzo hayo, mstari ule wa 19 nasema, basi sasa upeleke watu nikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu wa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Kama Bwana ndiye mfuateni, kama ikiwa ni Baali Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu neno. Eliya alikuwa peke yake. Tena anajieleza, anasema mimi peke yangu nimebaki. Lakini kubaki kwake ndani yake kulikuwa na nguvu ya Mungu. Hawa mabaali walikuwa 450 na wanapambana na Eliya akiwa peke yake. Akawaambia sasa zoezi hili ili tuweze kulimaliza, tuweze kufanya zoezi la kugawana, na kila mtu au kila mtu kwa upande wake aite Mungu wake.
Walivyomchagua huyo ng'ombe na Eliya akachagua yule wa pili, akawaambia naomba muanze nyinyi kwa sababu ni wengi, mimi niko peke yangu. Biblia inasema wale watu wakaanza kuomba Mungu kwa kujikatakata na vyembe na nyembe, wanajikatakata. Huyo Mungu wa kwanza anaonekana kwenye nyembe kujikatakata, wako wanajikatakata. Hebu imagine huyo Mungu mpaka watu wanajikatakata. Alafu Biblia inasema wakalia, wanapiga kelele. Biblia inasema hata sauti haikusikika ya majibu. Bwana Yesu atusaidie. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kumdhihirisha Mungu na nguvu zake kwa watu wasioamini. Waone matendo yake makuu, waone namna ambavyo Mungu anavyoweza kufanya yasiyowezekana. Wakiona hayo, watatambua ndani yetu Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Eliya yuko peke yake, hana mtu hata wa kumuuliza nifanyeje katika jambo hili, lakini amebaki na huyo Mungu ambaye alimjua Mungu ni nani kwake. Achana na Mungu wa jumla jumla, kuna Mungu wa mtu binafsi, namna unavyomtegemea, namna unavyomtazamia katika mambo yake makubwa ambayo anaweza akafanya kwako na kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wameingia kwenye zoezi hilo, wao walio wengi wakaanza kuomba Mungu wao. Lakini nataka tusome ule mstari, naomba uendelee sasa 24 hapo. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Mstari ule wa 24, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Ile Bwana imeandikwa ile kubwa, na Mungu yule ajibuye kwa moto. Huyo ndio namtaka Mungu wa leo. Huyo Mungu ndio namtaka hata asubuhi ya leo. Eliya anawahakikishia ya kwamba nyinyi mna Mungu wenu na mimi nina Mungu wangu. Anzeni nyinyi kwanza na Mungu wenu, ili ya kwamba mimi kwa sababu niko peke yangu, baadaye mimi nitakuwa wa mwisho. Biblia inasema wakamwandaa yule ng'ombe, wakamweka juu ya kuni, lakini masharti ilikuwa wasitie moto. Hiyo inatafutwa mvua irudi jamani, mvua irudi. Linarudije jibu lako kwa mchakato mrefu namna hii? Eliya anaendelea kutii yale maagizo ya Mungu anayopewa ili aone namna gani ambavyo Mungu anakwenda kumaliza habari ya kurejesha mvua. Miaka mitatu imebakia. Wale watu wanasota na njaa. Wale watu wanalia, pengine inawezekana kuna watu walikufa, wanyama, hakuna maji, hakuna chakula, lakini Mungu anataka kuleta jawabu kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoanza zoezi, Biblia inasema wakaanza kulia, wakapiga makelele, wakajikatakata. Baadaye Eliya akakumbuka akasema, hapana, hawa watu niwasaidie. Sasa imagine moto usingewaka, Eliya ingekuwaje? Amesema Mungu wa moto atashuka. Ningekuwa mimi, yani unatoroka taratibu kwa kuona kwamba kile nilichokisema. Jana tulikuwa tunaongea na wanawake hapa. Yule mwanamke ambaye alikuwa amefiwa na mtoto wake amekwenda kwa mfalme Elisha, analia, mtoto amemwacha amelala ndani, amekufa. Anasema mume wangu hajambo, na watu nyumbani kwangu hawajambo, na mwanangu hajambo. Unasemaje hajambo, amekufa? Imani, imani ya kuamini usichokiona, imani ya kumwamini Mungu katika mambo magumu yaliyoshindikana. Huyu mama anafika kwa mtumishi wa Mungu, anasalimia, anasema hawajambo. Alipofika kwa Elisha akamwambia hapana, huyu ndio nilikuwa nimekusudia kumwambia tatizo langu. Biblia inasema Elisha akamwambia mama, rudi pamoja na Gehazi, atakwenda kushughulikia swala lako. Akasema hivi, yani mtumishi wa Mungu, piga geuza, sikuachi. Yule mama akamng'ang'ania Elisha akasema twende mimi mpaka niondoke na wewe. Sasa kumbe Mungu naye alikuwa amempa kama kaufunuo fulani yule mama.
Maana huyo Gehazi alipotumwa kwenda kumponya yule mtoto, aliweka ile fimbo juu ya mtoto, mtoto hakufufuka. Bado aliendelea kuwa na kifo. Kumbe yule mwanamke kile kitendo cha kuamini kwamba huyu mtumishi wa Mungu nitakapokwenda naye lazima jambo litatokea, lazima moto utawaka, lazima mtoto wangu atafufuliwa. Akasema mimi sikuachi. Mwambie jirani yako mambo mengine lazima ung'ang'anie ili upate muujiza wako. Twende kwa habari ya Eliya sasa. Na hivyo walikuwa wanakaa pamoja hawa. Kwa hiyo kisikia, twende, msomaji wangu ameshajibu, mimi nitaomba kwa jina la Bwana Mungu aliye hai na pia ajibuye kwa moto. Twende 25 sasa hapo.
Mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu aliyoifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Endelea sasa 30 mpaka 35.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Bwana Yesu wakajaza wakafanya hivi. Nataka leo tumwangalie huyo Mungu ajibuye kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari hawa watu walivyoendelea na yale maombi yao, hawakufanikiwa kupata majawabu. Lakini tunaanza kuona mchakato wa Eliya anavyoendelea kwa namna ambavyo anapata maelekezo ya Mungu, walivyoanza kugawana wale ng'ombe. Tunafika hapa kwa Eliya, tunaona Eliya anasema alimkatakata yule ng'ombe. Hawa wanaeleza tu kwamba wakamtengeneza. Sasa swala la kutengeneza na kukatakata ni vitu viwili tofauti, lakini Eliya anaanza na hatua ya kwanza. Hawa watu wakati wametumia ile madhabahu, miungu yao pale ilijihudhurisha kwenye ile ibada ya kuomba. Wanasimama wanaharibu ile madhabahu kwa kurukaruka na kutamka maneno, lakini Mungu wao hakujibu. Eliya ilipofika kwenye zamu yake, akaanza kutengeneza upya ile madhabahu. Mwambie jirani yako, kuna mambo mengine Mungu anataka utengeneze kwanza hiyo hali iliyokuwepo mwanzoni itoweke, ifutike, halafu unaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya akaanza kutengeneza ile madhabahu. Nafurahia sana somo hili mimi binafsi. Nasikia mafuta, nasikia raha, nasikia namna ambavyo Mungu anavyoweza kushughulika na mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameondoka ili kutengeneza madhabahu. Mstari wa pili anasema, 31 anasema, Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo, akalijilia na neno la Bwana kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu, akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu, Ameanza na kutengeneza madhabahu. Baada ya kuitengeneza ile madhabahu, amemaliza kutengeneza, akapanga mawe 12, kabila 12. Yale mawe wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Anayazungusha yale mawe ili kutengeneza ile madhabahu. Ndani ya uzao wa Yakobo, Mungu alikuwa ameamua taifa hili litembee na yeye katika safari ya kwenda Kanaani. Kwa hiyo Eliya akaweka hayo mawe 12. Baada ya kuyaweka yale mawe, akaweka sasa yule mnyama aliyemkatakata akamweka. Baada ya kuweka hivyo, akamaliza, akatengeneza mfereji. Mvua haijanyesha. Sasa ukiona hitaji, Mungu Baba, katika jina la Yesu naomba mchumba mwaka kesho nioe katika jina la Yesu, amen. Unaenda kwa msichana, dada, nimeshakupenda. Yaani naona mwaka huu tutachelewa. Hebu fanya faster, mwambie mchungaji tukaandikishe. Mwambie jirani yako kuna mambo mengine taratibu. Kwa nini Mungu anapeleka miaka 3 kurudisha mvua, halafu ile nusu ya miezi 6 imeshughulika tu kumlisha Eliya? Unajifunza nini hapo? Unajifunza kitu gani? Kuna mambo mengine, fuata kanuni ya Mungu. Hata kama unaona unachelewa, tulia, subiri, mngoje Bwana. Eliya anaanza kutengeneza madhabahu, kujenga. Ameshamuweka, anaanza kutengeneza na mfereji. Lakini linakuja wazo kutoka kwa Mungu kwamba pamoja na kwamba umesema nitaiteketeza hiyo madhabahu kwa moto, hebu ongeza jawabu jingine ili hawa watu manabii wa Baali wathibitishe kama mimi ni Mungu. Akawaambia hawa hao waliokuwa wapinzani, ambia somba maji, lete mapipa 4. Mtoto wa mfalme ameweka nini? Si tumeimba sisi ni wana wa mfalme. Sasa nataka tumuone huyo mfalme anafanya kazi gani ndani yetu asubuhi ya leo. Eliya amekaa pembeni, anambia sombeni maji mapipa 4. Unajisikiaje kuwa na Mungu wa namna hiyo? Wakasomba wakaleta. Mara ya kwanza mvua bado haijanyesha jamani, haijanyesha. Mara ya pili mapipa 4, mvua haijanyesha. Mara ya tatu mapipa 4, nyama iko chepe chepe, maji, mifereji imejaa maji. Kwa namna ya kiulimwengu wa leo unaonekana kama hauna akili timamu kabisa. Watasema kama ni wehu, huyu ndio mwehu sasa. Yaani Mungu anaweza kumtumia Eliya kwa wehu wa namna hii mkubwa namna hii, kuweka maji kwenye nyama, na unaambiwa kwamba moto utashuka na hakuna kiberiti kinachowasha. Sisi wenyewe hatujawasha chochote na tumelia, tumejikatakata. Eliya akawaambia wekeni maji. Mara ya tatu mapipa yamefika mangapi? 12, sawa sawa na yale mawe 12. Mawe 12, mapipa 12. Namfurahia Yesu. Namfurahia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kwa huyu mtumishi wa Mungu namna ambavyo Mungu alivyomsaidia. Sasa soma ule mstari wa 36 sasa mpaka 40 pale, tuone mojawapo. Karibu ninamaliza, lakini tutarudi kwenye ile point yetu.
Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa.
Bado mvua haijanyesha. Eliya anachukua sasa hatua baada ya maji yameshajaa kwenye mfereji, nyama imeshalowana na maji, anaingia kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu anaanza sasa kumtambulisha Mungu. Anaanza maombi. Maji yameshajaa kwenye mfereji, anaanza maombi. Anasema na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, naomba unisikie. Mnaona hapo? Tunaelewana watu wa Mungu?
Anaingia kwenye kumshughulisha sasa Mungu, aingie kwenye lile hitaji la kuleta mvua, lakini si tu kwa yale mawe aliyoyapanga ikaishia hapo, si tu kwa sababu ya zile nyama zimelowana na maji, si tu kwa sababu alichimba ile mifereji, anamkabidhi mwenye kazi. E Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu, lakini pia mimi ni mtumishi wako. Bwana Yesu atusaidie. Unajisikiaje kumtambulisha Mungu na ukuu wake na matendo yake katikati ya waovu? Unajisikiaje kumwelezea Mungu wako juu ya ukuu na uweza wake? Wakati mwingine tumeogopa kusema kwa watu wengine, kuelezea yale matendo makuu ya Mungu anayotutendea. Watu wanashindwa kumwelewa na kumwamini. Eliya anasema na ijulikane ya kwamba Mungu. Siku moja nikawa nasoma habari za Yakobo wakati anatoka kule kwa Labani. Anafika njiani wanamuuliza, kundi lote hili la wanyama na watoto umetoa wapi? Akasema hivi, Mungu wangu wa mbinguni amenijalia kuvipata hivi, amenipa na watoto. Ukitambua umuhimu wa Mungu katika maisha yako, ukamwinua, yeye atakuinua juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anamtumia Mungu kumwinua. Maombi yake, baada ya kuwa amemaliza maombi, moto ulishuka au kushuka? Kanisa la Mungu, moto ulishuka au kushuka? Mungu anajibu. Tena anasema anajibu kwa moto. Akadhihirishia wale mabali ya kwamba kila alichokisema Eliya ni hakika, na mimi ndiye ninayetenda mambo haya. Biblia inasema moto ukashuka. Unalamba maji, unalamba kokoto zote zilizowekwa humo kwenye mfereji, ukalamba na yale mawe 12 yalikuwa yamewekwa. Huu moto ni wa ajabu, na utamani uwepo katika nyumba ya Mungu, na utamani huo moto uwepo katika huduma zetu, na utamani huo moto uwepo kwenye familia zetu, na utamani huo moto uwepo kwenye kwaya zetu, na utamani huo moto uwepo kwa vijana wetu, na utamani huo moto uwepo katika kazi ya kuutumikia ufalme. Moto ukashuka, ukaanza kuteketeza. Kuna mambo mengine magumu yanahitaji kuteketezwa kwa moto. Kuna mengine sio ya polepole. Kuna mengine ni magumu sugu. Mtu hataki mabadiliko, hataki kurekebisha njia zake. Ni lazima moto uingilie kati ili kuteketeza yale yanayosababisha, ili mtu yanamsonga, anashindwa kuendelea katika maisha ya kumcha Mungu. Lazima moto uwepo ili kuondoa vile vinavyokuwa visiki, ili mtu huyu aweze kufunguliwa na kuwekwa huru. Kuna magonjwa mengine mtu anawekewa tu mkate anapona. Hezekia akaugua karibu ya kufa, mkate tu anapona. Lakini kuna mambo mengine, magonjwa mengine lazima moto. Matatizo mengine yanahitaji moto. Tumalizie kale ka kipengele ka mwisho, tuone sababisha unashindwa kupiga hatua. Sijahubiri tangu mwaka jana, lakini nimekuwa nikisikia kuna namna fulani ambayo kanisa la Mungu Yerusalemu tunahitaji kusogelea kwenye moto ili Bwana aweze kutusaidia kusonga mbele. Malizia msomaji 41 hapo mpaka 46.
Inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Aha, mvua inakaribia.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, Tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Amen. Bwana mara mwanaume aliyemtegemea Mungu amemaliza maombi, anamwambia Ahabu, jifunge ule uondoke, maana kuna dalili kubwa zinakuja za mvua, mvua tele inakuja. Anaamini Eliya kabla mvua haijanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Anamtahadharisha huyu aliyekuwa anasumbua Israeli, Ahabu aliyekuwa anawasumbua wana wa Mungu na miungu yake, mabali wake wameomba hawajajibiwa. Eliya anamwambia jiandae, huko mbele kuna mvua inakuja, na mvua hiyo ni kubwa sana. Ghafla wingu dogo likaanza kutengenezwa, likawa wingu jeusi. Angalia nje, angalia mara yale maombi niliyoyaomba niliyomwambia Bwana na ile dhabihu aliyoiteketeza Bwana kwa moto. Angalia kuna kitu kinakuja. Anatoka hapo nje, anaangalia, anasema sioni kitu. Mwambie jirani yako, jitahidi kuona kitu katika ulimwengu wa roho. Naomba usimame. Shindwa. Wewe unayesikia juu ya maneno haya, naomba uamini ya kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kutenda yale yasiyowezekana, na kuna wingu zito linaloonekana. Bwana atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda kuomba wana wa mfalme. Tumeimba sisi ni watoto wa mfalme kama baba yetu alivyo mfalme. Najua ya kwamba kwa sababu yeye ni mfalme, kwa hiyo atatuwezesha katika hali yoyote ile, ili ya kwamba tujiachie mbele zake kumwambia Bwana, umesema sisi ni wafalme, lakini tazama wako mabaali 450 ambao wanapigana vita na maisha yangu, lakini asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba Bwana utashuka kwa moto, utashuka kwa moto. Mtu mmoja anaitwa Sulemani akaomba, Bwana akamwambia omba lolote. Alipomaliza kuomba, Biblia inasema moto ukashuka. Watumishi wa Mungu, moto wa Mungu ukiwepo ndani yetu tutafika mbali. Yako mambo mengine ambayo ni magumu, umeyabeba, unatafuta mahali pa kuyatua, unaona hakuna namna. Tunamwona Eliya alikuwa ni peke yake, hakuwa na mtu mwingine wa kumsaidia, lakini neno lilikuwemo ndani yake lililomwezesha kutegemea nguvu ya Mungu zaidi na hata kujiamini. Unapokwenda kuomba, jiamini ya kwamba unaweza kufanya jambo jipya. Jiamini kwamba Mungu anaweza kusikia. Amini kwamba Mungu anaweza kukutetea. Amini kwamba Mungu anaweza kushughulika na hitaji. Wewe ambaye umekuja, moyoni mwako kuna jambo unatamani kwamba Mungu afanye, umekuwa ukisumbuka nalo, unatamani Mungu atende, unaweza kusogea hapa, watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu. Lakini na wewe pia ambaye utabaki pale, bado moto wa Mungu pale pale ulipo, Bwana akuhudumie. Haijalishi tatizo hilo limekuwa ni la kiasi gani. Tumeona tatizo hili la mvua kukosekana lilikuwa la miaka 3, lakini Mungu aliposhuka hakuangalia ile miaka, aliangalia namna gani arejeshe mvua. Mungu anataka kuangalia namna gani anarejesha uhitaji wako, namna gani anashughulika na kile unachokiomba, namna gani ambavyo umetamani, unasema nimeomba Mungu, nahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, sijawahi kunena kwa lugha. Wewe mwambie Mungu ashushe moto, huo moto utakuhudumia. Pengine una jambo ambalo unaona limekuwa gumu kiasi ambacho huna majawabu, uko moto ambao unaweza ukashuka asubuhi ya leo, mchana wa leo, utakuhudumia kwa ajili ya kufungua lile hitaji lako. Hayupo.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea moto wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya kukuvusha, nguvu ya kukuvusha, nguvu ya kukuvusha. Bwana akuvushe, Bwana akuvushe upya katika jina la Yesu. Pokea moto wa Mungu. Wewe Yesu, wewe ni Mungu, hakuna mwamba kama wewe, hakuna mwamba kama wewe. Katika kila ibada Bwana tulikuona, tuliona moto wako ukitembea wakati wa mitume, tuliona moto wako, lakini hata hapa Yerusalemu bado tunaona moto wako, bado tunaona moto wako katika jina la Yesu. Bwana, achilia moto, achilia milipuko isiyogushika kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanahitaji kubebwa, kuna watu wanahitaji kubebwa na Roho, wamepata shida kwa muda wa kutosha. Tuchukue ujumbe huu kwa makofi mengi, makofi mengi ya Mungu wetu aliye hai. Asante sana. Hii ni special diet, special message kwa ajili ya kila mmoja. Tukushukuru sana mama mchungaji kiongozi kwa lile Mungu alilokupa kwa ajili ya kanisa, kanisa la leo katika ulimwengu wa leo. Na baada ya kusema hayo, imebaki tukio moja ambalo tunawaruhusu wachukua matukio, baadaye watasitisha, ila hili linalofuata ninawaruhusu. Ni muda mrefu tumekuwa tumepanga kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Abednego kwenda kuanza kazi ya umisheni Mwanza. Hatimaye Mungu ametusaidia sasa, kila jambo limekaa vizuri ambalo anaweza akaruhusiwa kwenda ama akapelekwa. Tunampeleka kama mishonari wetu. Kwa hiyo nimuombe aseme machache. Baada ya hapo nitamkaribisha Fred Maraso tufanye jambo kwa ajili ya ndugu huyu. Tutakuwa na muda mchache wa kusema haya, lakini tukumbuke kwamba baada ya matukio haya tutakuwa na kikao cha kanisa. Msiondoke, mbaki mpaka mwisho. Memba wa kanisa tunawahitaji sana muwepo. Nikuombe Mchungaji Abednego ufike hapa, utaona kama itakuwa ni vyema kufika na mama na watoto wako, itakuwa ni vyema. Karibuni sana.
Machache, lakini katika kusema kwangu machache, naomba nifungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 15 na mstari wa 58. Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Ndugu zangu, tukisimama mbele zenu, mimi naitwa Mchungaji Abednego mwana wa Wilson. Nimeingia Tabora katika kanisa hili mwaka 1996. Ni zaidi ya miaka 28 nikiwa kwenye kanisa hili. Lakini kwa muda wote ambao nimeishi katika kanisa hili sijawahi kutengwa na kanisa. Na sijawahi kufanyiwa kikao chochote kwa jambo lolote baya. Kwa hiyo nasimama mbele yenu nikiwa na furaha kubwa na nikiwa na amani kubwa kwa kuondoka hapa nikiwa sijawahi kutengwa katika kanisa langu. Nilipokelewa na mzee wangu Mzee Absalom Martin mwaka wa 96, lakini mwezi wa 3 96 nilipokelewa na kwaya ya Sayuni. Nilianza kuimba mwezi wa 6 96 mpaka hivi leo tunaagana. Nimefanya huduma nyingi sana katika kanisa hili kwa muda wa kutosha. Nimekuwa kiongozi wa vijana, lakini pia kanisa liliniamini nikawa fundi mitambo wa kanisa kwa miaka zaidi ya 20 katika kanisa hili.
Funguo za store ya vyombo mwaka 98 nikafanya kazi hiyo. Nilikuwa na miaka miwili tu hapa Tabora, lakini kanisa liliniamini na vyombo vikawa mikononi mwangu, na nilifanya kazi hiyo kwa uaminifu. 2010 nilipendekezwa kuwa mwinjilisti huru wa kujitegemea. Nilifanya kazi hiyo ya uinjilisti huru katika kanisa hili. Lakini pia 2012 nilisikia maono ya kwenda kuimarisha kazi za Mungu vijijini. Kanisa liliniamini likanipa kwaya ya vijana. Nilitumika nao kwa gharama zangu mwenyewe. Nilifanya mikutano mbalimbali, lakini nikafungua na kazi mpya. Nakumbuka nimefungua kazi mpya kama tatu nikishirikiana na wachungaji wa kule vijijini. Lakini tumeimarisha makanisa mengi sana ambayo yalikuwa ICU mpaka sasa na washirika wa kutosha. Nilifanya kazi kwa kuaminiwa na kanisa hili na sikuasi kanisa hata siku moja. Nilikaa chini na kusikiliza viongozi wangu na nilitii mashauri ya askofu wangu baba yangu Absalom Martin. Na mwaka 96 mwezi wa 12 kama sikosei, Mchungaji Elias Shija alitoka Dar es Salaam akaja hapa Tabora. Lakini alipofika Tabora, mmoja ya vijana ambaye alipenda kutembea nao alikuwa Abednego. Na mimi sikujua kwa nini aliona nini ndani yangu, lakini tumezunguka naye mchungaji kiongozi Dr. Elias Shija katika nchi hii sehemu mbalimbali kwa huduma. Lakini pia nilikaa darasani nikajifunza kama kijana, nikafundishwa na mama yangu, mama mchungaji Shija. Alinipika vizuri sana kwenye darasa la vijana. Mama, Mungu akubariki. Nasema mbele ya kanisa, kwa kweli nina furaha kuwa mbele zenu, lakini nina furaha kutumwa na kanisa kwenda kuanzisha kazi mpya. Sijutii hilo, nasikia amani na furaha, lakini nitamisi uwepo wenu, lakini kiroho tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ya Sayuni, natambua mchango wenu katika huduma yenu, maana bila ninyi kunibeba hakika nisingefika hapa nilipofika. Namshukuru sana Mchungaji Absalom Martin kwa malezi makubwa aliyoyaonesha kwangu mpaka kufika hapa. Lakini namshukuru sana mchungaji kiongozi Elias Shija kwa malezi pia makubwa juu yangu, alikuwa bega kwa bega na mimi katika huduma yangu. Lakini nashukuru wazee wa kanisa na mchungaji Dr. Ngusa kwa ajili ya kuwa pamoja nami pia katika huduma. Watumishi wote kwa pamoja, wainjilisti pamoja na mashemasi, washirika wote bila kubagua hata mmoja, ninawashukuru sana. Nimekuwa na huduma mbalimbali sehemu mbalimbali, lakini mlinibeba, mliniombea. Wengi mlipiga simu, mko wapi mtumishi? Nilieleza mahali nilipo, lakini mlinibeba kwa maombi, lakini pia mmenisapoti kiasi kikubwa kuhudumia maisha yangu. Na mwaka 1999 ndipo wito wangu wa kwanza niliitwa na Mungu nikiwa nimekaa kwenye nyumba hapo, kwenye nyumba ya furaha. Wakati nimekaa ndipo niliposikia sauti ya Mungu juu ya kumtumikia Mungu. Nililia machozi nikiwa peke yangu. Baadaye mtumishi mmoja alipokuja akaniuliza, mbona unalia? Nikamwambia kuna jambo nimesikia moyoni mwangu kuhusu kumtumikia Mungu. Baada ya kulia nikamaliza. 2002 tukiwa kwenye kanisa ndogo hapo, mtumishi mmoja ambaye alikuwa hajui jina langu kiwa na semina, akaonyeshwa na Mungu, akaniita kwa jina Abedi. Nakumbuka aliita mara tatu, bado siamini, sijielewi. Nikatoka mbele akasema, Mungu anakuita unitumikie. Nilipowekewa mikono nilikaa kama wiki nzima nasikia uwepo wa Mungu umenizunguka. Wiki nzima natembea na uwepo wa Mungu umenizunguka. Lakini 2004 tukiwa Tazengwa, tukiwa na mchungaji Elias Shija, tukiwa na mkutano wa wazungu wa Canada fulani, mzungu mmoja, wakati mchungaji Shija asema tuwaombee watu hawa, tulisimama mbele. Mzungu mmoja akatuombea, alikuwa anaitwa Peter McDonald. Alipobandika mkono kwangu alisimama. Ninachokikumbuka wakati anaeleza, aliongea hivi, alimuuliza mchungaji Elias Shija, who are you? Na kukumbuka. Alipomuuliza mchungaji akamwelezea, akaeleza nini ninachofanya kanisani.
Baadaye yule mtumishi alitiririka, lakini niliporudi nikakaa hapa nikanyenyekea. Imani yangu ilikuwa kwenye biashara 100%. Sikuamini kwamba kuna maisha nje ya biashara. Nimegombana na Mungu zaidi ya miaka 20. 2019 nikanyanyua mikono, nikakubali kuingia kwenye huduma moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nahitaji maombi yenu. Kuanzisha kazi sio jambo dogo. Hata kama nimefungua kazi, lakini nilikuwa naacha watu wanaendelea. Lakini sasa naenda kufungua kazi, halafu nisimamie mwenyewe pamoja na familia yangu. Nashukuru sana kwa kanisa kwa kuwa pamoja nami zaidi ya miaka 28. Na ninaondoka hapa nikiwa na amani na furaha pamoja na washiriki wa Yerusalemu. Ukweli hakuna mshirika ambaye nina ugomvi naye. Kila mshirika ni ndugu yangu. Niliishi kama ndugu, niliishi kama mtoto wa kanisa hili, na ndivyo walivyonitambua wengi. Waliostahili mama niliita mama, waliostahili baba niliita baba, waliostahili kaka niliita kaka, waliostahili kuwa dada zangu niliita dada zangu, waliokuwa wadogo zangu niliita wadogo zangu. Nilimheshimu na kumpenda kila mmoja, sikubagua. Baada ya kusema hayo, naomba mniombee. Mungu awabariki. Karibu mama kwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nachukua nafasi hii kuwaaga kanisa. Tumekuwa nanyi kwa miaka ya kutosha, tumemtumikia Mungu mahali hapa, tumeshirikiana, lakini muda wetu umefika wa kuondoka Tabora kuelekea Mwanza kutumika tena. Mungu awabariki.
Asante.
Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Ulisema nao kwa habari ya kukutumikia wewe, na ni wewe mwenyewe umeweka maeneo ambayo watasimama katika utumishi wao. Umewapa neema ya kutumika maeneo mbalimbali, lakini unawapa sehemu ya kituo watakapokuwa wakitumika. Baba uliye juu, uliyewaita wewe, utembee pamoja nao, usiwaache Bwana. Kanisa lako linalowatuma, najua umewatuma wewe Yesu, utaangalia mahitaji yao, utaangalia mahitaji yao kila inapoitwa leo. Watumwa wako usiwaache, watumwa wako usiwaache, waandalie Mungu watu watakaoinuka mahali pale Mwanza kwa ajili ya kulipokea neno lako na kuingia katika hema lako. Bwana wa mabwana, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni Jumapili ya pekee kwake. Orikabakosikana. Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, ukatumike pamoja na watumishi wako. Nakushukuru Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Mtumishi wako pamoja na familia yake utakuwa pamoja nao. Asante Bwana, Mwanza itamjua Mungu kupitia utumishi wake. Asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Neema yako ni kuu, neema yako ni kuu. Asante Yesu, asante Yesu. Haleluya, amen. Na naomba mnipe mkono mtumishi kwa niaba ya kanisa. Mwishoni kabisa tutapata nafasi ya kuwapa mkono kwa njia moja au nyingine, ambayo nimwachie Fredi nitaieleza. Watumishi hawa wanategemea kuondoka Alhamisi ya wiki tunayoanza kesho, lakini kupaki mizigo yao itakuwa ni siku ya Jumatano.
Na kwa vile mpunguzie, ingawa tasisitiza na yeye, tunahitaji kupata vijana wa kutosha, wanaume hata na wanawake, mtu yeyote yule. Muda nafikiri atataja Fred, muda ambao itakuwa hiyo jioni ya kukutana pale kwake ili kumsaidia kupaki mizigo kwenye lori ambalo tumepata la kusafirisha kwenda Mwanza. Na kanisa la Lipuli ambako alikuwa analea, naomba tafadhali wao bila kujali wa kike sijui nani, vijana wote muwepo mahali pale ili kusaidiana kupaki. Natakiwa asubuhi sana siku ya Alhamisi wawe wameshaondoka. Amina. Naomba mikono yenu sasa.